Wewe unamchunguzaje mwanaume mwenzio? Afadhali ningekuwa mwanamke, ningesema mwanamke labda anataka nimuoe. Sasa wewe mwanaume, wewe unataka nikufanye nini? Wewe huna mabaya? Au wewe ndio uko perfect kila siku? Huwezi kuwa unasemea maisha ya watu wengine. Wewe ya kwako anayasemea nani? Na mimi akinifanyia siku upumbavu, upumbavu. Na mjomba, mimi natoka Zanzibar mbaya. Yaani naweza nikamtongoza mkeo akalia, mume wangu mkubali hata siku moja.
Nitakupiga makofi mpumbavu wewe. Wewe shika adabu yako, umesikia? Nitakupiga makofi sasa hivi.
Jana tuli
Yes, bana, I hope utakuwa uko poa na unaendelea kuenjoy life, au sio? Ni time nyingine tena ndani ya PTV pamoja na Mpara Updates tumekutanisha hapa na Legend wa mziki, na sasa hivi ana jina jipya. Hatutaki sana kulizungumzia jina la zamani, kwanza tuanze kulizungumzia jina jipya. Kiongozi, mambo vipi?
Shwari.
Kwema kabisa.
Kama kawaida, nashukuru.
Tunaona jina jipya sasa hizi, tukiingia kwenye kila platform zako za mitandao tunaona jina jipya. Kwanza tuanzie hapa. Kwa nini jina jipya? Tumeliacha ile jina ambalo lilitupa bahati na kututoa kimziki na kututambulisha kwa Watanzania.
Jina jipya kwa sababu ya biashara, lakini hata jina la zamani sio jina ambalo mimi nililipenda kwamba ni la kwangu. Mimi nilipewa na babu yangu Msababa. So imenibidi kwamba imefika wakati tubadilishe, kwa sababu ukiwa na plan za kwenda international kuna vitu lazima uviangalie before ya kufika. Nyinyi mnanijua tu Tanzania, labda kidogo Mombasa hapo Kenya, labda na sehemu kidogo za Uganda, ila tofauti na wasanii wengine wanavyojulikana. Kwao kubadilisha itakuwa tatizo, kwangu mimi sio tatizo. Kwa hiyo sitaki kukariri, ndio mfumo wa biashara jinsi ulivyo, na sio wa kwanza mimi. Hata nchi nyingine zimebadilishwa majina mpaka kufika hapa. Si umeelewa? Kwa hiyo ni mfumo tu wa kibiashara, na bahati kama ipo ipo tu. Mimi siamini kama nina ugonjwa wa bahati, kwa sababu mpaka watu wamenifahamu maana bahati nayo. Kwa hata ningejiita jogoo bado ningefanya vizuri.
Tumeona nyimbo yako mpya hapa, Unyanyasaji. Kwa nini unyanyasaji? Kwa namna yako umeona kwamba unyanyasaji umekuwa ukifanyika sana kwenye jamii?
Hata wakati naanza mziki, nyimbo yangu ya kwanza ilikuwa inaitwa Tusile Ndumu, nilikuwa nasema watu wasivute bangi. Mimi ninaamini kwenye sadaka. Sadaka sio lazima utoe pesa, ila ukitoa hata elimu ya kukemea jambo fulani baya ili watu wakapata manufaa kwenye mazingira wanayoishi, hiyo tayari ni sadaka na ni endelevu na ni kubwa. Kwa hiyo kama jina la AT nililitolea sadaka kwa kutoa wimbo wa elimu, kwa hiyo na jina la Beli natakiwa litolee sadaka kwa ajili ya nyimbo ya elimu, kwa sababu natumia kipaji. Na muda mwingine turejeshe kwenye jamii, hata kama turejeshi hela, lakini turejeshe sauti zetu kwa kipaji alichotupa Mwenyezi Mungu kukemea yale ambayo yanasumbua, yale ambayo hayafai. Sijui umeelewa? Tunaweza kuburudisha watu wakaburudika, lakini je, hawa watoto ambao wananyanyaswa na unyanyasaji kwa nyingi, hata kwenye ndoa kuna unyanyasaji. Umeelewa? Kwa hiyo unyanyasaji wa kijinsia upo mwingi wa kila aina. Lakini mimi sehemu ambayo nilizungumzia sana kwenye watoto na Zanzibar, miongoni mwa tatizo kubwa ni moja hapo la kubakwa watoto. Sijui umeelewa? Kwa hiyo natumia nafasi kama msanii mkubwa kwa Zanzibar. Zanzibar kuna mastaa, wapo mastaa, lakini mimi ni icon. Kwa hiyo pale walipo wao mimi nilishapita, niko juu zaidi. Kwa hiyo icon lazima uache kitu watu wajivunie kupitia wewe. Kuna siku utaulizwa umeifanyia nini nchi yako? Si lazima ujenge magorofa, sio lazima uwekeze. Lakini kama ulitoa elimu kwa jamii iliyokuzunguka, maana yake ulifanya kitu kikubwa. Kwa hiyo hicho ni kitu ambacho mimi nilikifikiria na nimeona kuna umuhimu wa kufanya, kwa sababu nyimbo za mapenzi tunazo tu nyingi, lakini tusijisahau sana kama wasanii. Tunahitaji kufanya hizi nyimbo ingawa zimekosa motisha kwenye serikali sasa hivi. Kipindi cha Mzee Mkapa ilipotolewa kwa heri ni kwa heri ni kwa heri ni, na Feruzi alipewa gari. Lakini sasa hivi unaweza kufanya kitu kikubwa, usipewe hata vocha ya jero.
Serikali yenyewe haikuoni.
Wanaweza kaa wengine wanaona. Sijui umeelewa? Lakini wale ambao wanahusika pengine wa chini, wao kwao linaweza wakalichukulia kama mradi, au walichukulia kama hili ni tatizo ambalo tunaweza tukamtumia mtu likakaa sawa. Si umeelewa? Lakini wao wanaweza kuona kama lingekuwa letu sisi pengine lingekuwa kimkakati, kimradi tungepata kuishi. Si umeelewa? Kwa hiyo sometime unaweza ukapelekea kitu lakini wakakichukulia kwenye uzito tofauti, labda mpaka toke rais aseme kama alivyoambia Msechu, muoneni wewe. Mambo yakae sawa. Lakini wengine wanaona kabisa hii inaweza ikawa na tija, lakini kwa sababu wao hawali haiwezi kuwa na tija. Sasa sisi tunafanya tu ili mradi kwamba tumefanya kwenye jamii iliyotuzunguka. Sijui umeelewa? Mengine hayo yakija yatakuja mbele, asipokuja naye asije, lakini tulishafanya.
Sasa watu wanasema kwamba mziki ni biashara. Kizazi hiki ambacho bei unakitolea nyimbo za kuhamasisha, mfano mzuri ni kama hii hapa unyanyasaji, ni kizazi ambacho tunasema digital, vichwa vyao, ubongo wao umekaa katika ile miziki ya tin tin tin, miziki ya kupali studio. Mziki biashara, unaona kama hauoni kama target ambayo unailenga sio hawa vijana ambao unataka wahamasishe wenyewe vichwani vyao ni sabufa tu, ni mziki unaogonga kwa sana. Mziki wanaweza kusema mziki unaofanya AT saizi umepitwa na wakati.
Katika kitu ambacho tunakoseaga tukafikiria kwamba Tanzania ni nchi ya biashara ya muziki. Bro, ni uongo kabisa. Nchi yoyote ndogo huwa haiwazi mambo makubwa. Hii nchi ina udogo sana katika masuala ya music industry. Nchi kubwa kama Marekani, wakina Michael Jackson walikitafutana mastaa wakaimba We Are the World. Kwani ilikuwa ni nyimbo ya kupare?
Sasa AT wanakuona kama mnoko kwa sababu Watanzania wengi hawa vichwa vyao ni viduku yani. Tunasema akili kiduku, yani wenyewe wanazoea miziki ya disco. Sasa bei tena atuletea miziki ya kuhamasisha, mbona atuletea unoko tena huyu?
Sasa kwa sababu mimi sio mnoko, sasa kama wao wanaona, watu wataona mimi ni mnoko, it's okay. Lakini mimi akili yangu haipo pale ambapo wao wanapofikiria. Kwa sasa hivi wanaweza kanona mnoko, ila kwa baadaye wakasema huyu ana akili sana. Ndio wao hao wanalalamika nyimbo nyingine chomeka kwa nyuma tia kwa wapi, wanasema wanatukana. Ndio hao hao. Kwa hiyo ukifuatisha wanavyotaka wao, huwezi kufika unapotaka wewe. Sio lazima kila mtu akubali unachokifanya. Kuna muda inabidi uwape nafasi na wanaochukia wachukie, ili na wao roho zao ziridhike. Sijui umenielewa? Kwa hiyo atakayeona nimefanya kitu cha ovyo kwenye kizazi hichi ni yeye sasa anavyoona, ila sio mimi, kwa sababu the end of the day nafsi ni ya kwangu na yeye ana nafsi yake. Kwa hiyo afanye uhuru kwenye nafsi yake na mimi nafanya uhuru kwenye nafsi yangu. Lakini baada ya miaka kadhaa mbele au siku chache mbeleni, wanaweza wakakaa chini wakarealize kwamba alichofanya jamaa ni sawa. Sijui umeelewa? Kwa mfano leo hii itokezee tumepatwa na tatizo, janga jingine kubwa, au kipindi imeanguka ndege, alafu mtu ile siku imeanguka, alafu akatoa nyimbo la kupare kichizi, mngemwambia huyu jamaa wanangu sisi tuna shida, alafu anaanza kuimba nyimbo za kuburu. Kwa hiyo anatuchukuliaje? Bado still wengelaumu. Sijui umeelewa? Kwa hiyo kwanza tunapofanya hizi nyimbo, sawa, tunaangalia side A na B. Sio kila siku utafanya nyimbo za watu kucheza. Kuna muda inabidi nyimbo za watu kusikiliza, kuna muda inabidi nyimbo za watu za elimu. Na ndio maana wameitwa muziki ni burudani na elimu na yani kuburudisha na kuelimisha. Sijui umeelewa? Basi na watu wanahabarishwa, ndio hivi tunapa habari. So kuhusu vijana sasa hivi, wewe wachukulie. Tukizungumzia kuhusu music industry Tanzania, tunazungumzia kikombe kibovu. Tunazungumzia kikombe kibovu.
Msamiati, mtu ambaye anataka kuelewa kwa lugha nyepesi anatakiwa aelewe vipi?
Kuhusu biashara ya muziki ya Tanzania au music industry ya Tanzania bado ni ndogo na bado ni ya ovyo. Hamna kwanza hapa kampuni ya uwekezaji kwenye muziki. Waliokuwepo wengi wao ni madalali tu kama madalali wengine wa vyumba. Sijui umeelewa? Sio watu ambao wamewekeza. Kampuni almost 98% ambazo zinafanya masuala ya mauzo ya muziki Tanzania ni madalali kama madalali wengine, sio kampuni ambazo zimewekeza kwenye muziki. Wao wanakusubiri wewe ukae kwenye trending ndio wafanye biashara, ila hawawezi wakasema kwamba hebu lete ngoma zako tusikilize, afu tunasikia la biashara, hizi ngoma zinaweza kwenda kwenye biashara. Ndivyo mataifa yaliyoendelea yanavyofanya, na ndio maana mnaona watu wanakwenda sana. Nigeria sio kama ni nchi kubwa kuzidi Tanzania, hata kama ina population ya watu wengi, lakini sio kivile ambavyo Watanzania wanavyozungumza kwamba hatuwezi kuwazidi kwa sababu wao wapo wengi. Sasa kama wao wapo wengi, Wizkid na followers wangapi? Kwao kuna watu milioni 200,500 wa Nigeria. Sasa kwa nini asingelikuwa nao wote wale? Mbona kapitwa na Ronaldo? Hivi Wareno ni wengi kuliko wa Nigeria? Wa Nigeria ni wengi kuliko Wareno, mbona? Kwa hiyo kila mmoja anatakiwa afanyeje? Afanye kazi kwenye anachokifanya. Ubaya wa Tanzania, wasanii wengi wanawekeza kwenye majina badala ya kuwekeza kwenye product.
AT, umezungumzia hapo kuhusiana na kwamba kuna baadhi ya wasanii wanaimba nyimbo ambazo maybe hazina maadili katika mtazamo ambao umeutoa kwamba chomeka vitu kama hivyo hapo, lakini ndo vijana wengi wanapenda huo mziki.
Unafikiri msanii analazimishwa na mashabiki kufanya miziki kama hiyo ama ni akili ya msanii mwenyewe kusifia vitu ambavyo havifai?
Mimi kusema la ukweli sijazungumza mtu alosema chomeka kwa nyuma, wanaelewa hiyo nyimbo kwamba alichokifanya cha ovyo hakina mpango, lakini nimetolea mfano kwamba aliimba hivyo lakini mashabiki wakamwambia haifai. Sijui umeelewa? Lakini amefanya burudani pale ambapo wao wanataka, ndipo alipokwenda, kwa sababu huwezi kuuza maandazi msibani wakati hapo ya free. Sijui unaelewa vizuri. Kwa hiyo alichoona kwamba mimi naenda zangu kukaa garage kwa sababu hakuna maandazi, nitauza pale, watataka chai. Ndio alichofanya, ndio alichopelekea. Lakini still kuna watu bado wakaponda. Ni hao wao ambao pia wanakusifia. Kwa jinsi vile zawe ilivyo. Kwa hiyo tunakwenda kutokana na time. Hata mziki ambao sisi tunasikiliza sasa hivi wa Tanzania tunasema watu sasa hivi kweli wameendelea, bado still hatujafika sehemu ambayo tunatakiwa kufika. Bado tuna kazi pevu sana sana sana. Kwa hiyo tunahitaji kushirikiana kuweza kufika sehemu husika. Sijui umeelewa. Tuna kazi mbili. Tuna kazi ya wasanii kusoma biashara ya mziki, halafu kuna kazi ya maproducer kusoma namna ya kutengeneza utayarishaji wa mziki. Halafu kuna kazi ya wadau namna ya kuthaminisha mziki. Hauwezekani leo unafungua redio unasikia nyimbo ambayo unajua kabisa iko chini ya kiwango, kwa sababu imepita mlango wa kushoto, mtu anazungumziwa mpaka unamuogopa. Akipewa nafasi ya kuperform hata kwenye stage, unajiuliza hichi kituko kimetoka nchi gani? Kumbe ni raia mwenzio. Sijui umeelewa? Kwa hiyo sasa muziki umekuwa hauna thamani kwa sababu thamani yake imeshakuwa imewekwa chini sana. Muziki sasa hivi yani ni hela yako tu. Hata kama huna kipaji, wewe toa nyimbo, baba dada anatoka kukojoa leo, baba dada anatoka kukojoa leo, ina hiti. Hela yako tu. Lakini kuna nchi za watu hawataki upuuzi. Moja wapo Kenya. Kenya hawataki vitu vya kijinga. Muziki wa Kenya ni mgumu. Na Kenya kwa sababu kuna soko la muziki tofauti na Tanzania. Watanzania wanunue. Ukiweka tu kwenye status, nitumie hiyo. Mkenya hawezi kumwambia hivyo, atakwambia download ya kwako. Wewe unamchunguzaje mwanaume mwenzio? Afadhali ningekuwa mwanamke, ningesema mwanamke labda anataka nimuoe. Sasa wewe mwanaume, wewe unataka nikufanye nini? Wewe huna mabaya. Au wewe ndio uko perfect kila siku? Huwezi kuwa unasemea maisha ya watu wengine. Wewe ya kwako anayasemea nani? Na mimi akinifanyia siku upumbavu, upumbavu. Na mjomba, mimi natoka Zanzibar, mbaya. Yaani naweza nikamtongoza mke akalia, mume wangu mkubali hata siku moja.
Nitakupiga makofi mpumbavu wewe. Wewe shika adabu yako, umesikia? Nitakupiga makofi sasa hivi.
Jana tuli.